Naam.
Mzee wa Kilinge, uko live hapa tunakusikiliza. Utoe maoni kuhusu mchezo ambao umemalizika AFCON Zambia dhidi ya Taifa Stars. Umetazama mpira huo?
Bwana, nimeangalia mwanzo mwisho, unaona, nimefuatilia vizuri tu na mashindano haya nafuatilia vizuri, na hapa ninapoongea niko nyumbani na niwasha TV yangu naye naangalia Namibia pamoja na South Africa. Kwa maana nimefuatilia.
Na pengine mzee wa Kilinge, umekuwa ukizungumza sana masuala ya soka hapa nchini Tanzania na hususani kwenye michezo ya ligi kuu, lakini pia Taifa Stars ukiwa unaisemea vema kabisa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, utofauti wake ukoje?
Utofauti upo. Tulivyocheza kipindi kwanza, tumecheza ambao kipindi cha kwanza tulitafuta matokeo. Taifa Stars ilicheza vizuri, possession mpira, unaona, ilicheza kwa utulivu mno. Kwa maana hiyo mpaka tukaja kupata goli, unaona, mpaka tulivyorudi second half, ambayo kipindi cha pili, ambao wale kipindi cha kwanza ambao na vile vile walipata kadi nyekundu, lakini tulivyorudi kipindi cha pili, kwa maana hiyo mabadiliko ambayo yaliyofanyika kipindi cha pili, jinsi tulivyocheza, yani kabla hajafanya mabadiliko, yani tulicheza mpira ambayo mimi naweza kusema kitu kimoja wa ajabu sana.
Kipindi cha pili
Kipindi cha pili tulicheza mpira ambayo taifa kubwa kama hili mimi siwezi kutegemea kama tungecheza mpira kama ule.
na pengine kwa mchezo ambao ulianza kipindi cha kwanza chini ya kocha Mgunda, lakini kamati ya ufundi ya Taifa Stars ambapo tuna nafikiri una taarifa kwamba kocha wetu sasa hivi hatuko naye, timu iko chini ya wadhawa.
Sawa.
Una imani gani na makocha hao?
Ndugu yangu, ndugu mtangazaji au mwandishi wa habari, mimi nataka nikwambie jambo moja uje.
Ndio, karibu.
Kuna wakati kwenye mpira tuondoe siasa.
Ndio.
Kuna yani, ukiniambia nina imani nao gani, mimi na imani kwa mtu yoyote akikaa, kocha wote mimi nina imani naye.
Ndio.
Lakini kuna wakati ambao quality ndio inaamua. Quality ina, yani katika mpira kuna aina mbili. Kwa sababu kwanza nirudi kidogo katika hiyo taarifa ulioniambia. Na taarifa ndiyo ambayo huyo kocha kafungiwa na kutozwa faini, unaona, na mpaka timu akachukua Mgunda na mwenzie Morocco, Meli Morocco, wakasimamia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kuna kitu kimoja ujue, watu tunachanganya hivi vitu. Kuna kitu ambacho hamasa wachezaji wanataka waonyeshe, unaona, kwa kocha mpya, kwa mtu aliyosimamia. Na alafu kuna wakati yani inaamua timu ichezeje sasa, na kuna wakati timu inakubamiza. Sasa kitu ambacho kilichotokea kitu kimoja, mimi ukiniambia imani na Mgunda na imani na Morocco, imani mimi nitakuwa nayo, lakini imani na chama cha soka cha Tanzania sinacho. Yaani imani hiyo sina.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani nikisema hivyo?
Ndio.
Tatizo mpira sisi hauhitaji siasa. Mpira unahitaji maandalizi, mpira unahitaji mikakati, unahitaji kila jambo ambalo lilikuwepo. Wale Zambia, angalia jinsi walivyo, licha wachezaji wao wako aina gani, wanatoka wapi, lakini angalia mashindano haya, wanacheza kitimu wana nani, wanaicheza ovyo wana nani. Yaani utapata picha mataifa yote madogo yanacheza mpira mzuri na anacheza kitimu, na alafu unaweza kusema kwamba wanacheza mpira unajua kabisa mpira ambao wanacheza huu ni mpira wa mafundisho toka, yani mchezaji yuko, yani yuko under 20, anatoka under 20, under 17, yani huko kote huko mpaka kufikia hapo. Sisi wachezaji wetu jinsi walivyo, yani wanacheza wenyewe walivyojitafuta katika maisha yao, pale ndio kiwango chao kimefikia pale. Kwa maana hiyo mimi ukiniambia kulaumu kwanza, ukiniambia imani, mimi imani na Mgunda ninayo, imani na Medi Morocco ninayo, lakini imani na chama cha soka cha Tanzania kiache propaganda, kiache ambayo yani kuongopa kwa wakati. Kuna wakati mpira hutaki kuongopa, kuna vitu inabidi viongopee, lakini mpira hutaki uongo, na afu mpira hauna shortcut. Angalia kitu ambacho kilichokuwepo. Sisi tuko kamili, wenzetu wako pungufu, wako 9 tu, lakini angalia wana pressure, Hawana matatizo, wametuliza timu, wamejua jinsi gani ya kucheza na jua wakati gani ya kupambana na nini kifanyike. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa, vuta picha ile kadi nyekundu tungepata sisi dakika za mwanzo, yaani geuza alafu tupate sisi kadi nyekundu dakika za mwanzo, tumeona tumepata na Morocco,
Na tuwe tumefungwa.
yaani maana yake tungefungwa. Lakini wenzetu wamepata kadi nyekundu dakika za mwanzo tu, yaani dakika za mwanzo, dakika 45 wakati wamepata kadi nyekundu, na wakati sisi tunaongoza nini? Tunaongoza goli. Kwa maana hiyo angalia walivyorudi, hawakuonekana kwamba wamepata kadi nyekundu, wameonekana watu ambao yani kama wamezidi katika ndani ya uwanja, katika pitch. Tunapoteza mipira, tunapiga mipira fyongo, hatutulizi timu, mipira kile ukipata back pass kurudisha nyuma. Sasa yale ndo ukisikia faida ya kutafuta shortcut, turudi kule kule, tutengeneze timu nani, tutengeneze timu. Serikali pamoja na TFF vishirikiane, vitengeneze mpira wa Tanzania. Yani viende na, yani kitu wakae wafikirie nini, njia gani ya kwenda nayo, ambao mataifa ya wenzetu mbona wanatuacha kisoka, wanafanya nini mpaka yani wanapiga hatua, sisi tunashindwa nini? Bwana, tuko watu wengi sana Tanzania, lakini angalia Komoro jinsi wanavyotuacha, angalia sijui Cape Verde, angalia sijui yani nchi mbalimbali ndogo ndogo zote ziko tunazifunga, angalia Madagascar, yani angalia watu ambao walioenda kucheza mashindano haya, tunayatia aibu sisi tu. Unaona bana, mechi ya mwanzo
Na kingine mzee wa Kilinge, tukiachilia mbali issue unayoizungumza kuhusu TFF, mechi ya leo dakika 45 za pili, kipindi cha pili, sabu zilizofanyika Mudathir Yahya na Morris Abraham ndizo ambazo watu wengi wanazilaumu, na hususani kumtoa Kibu Dennis, lakini pia kumtoa Faisal Feitoto. Watu wanalaumu sana kwamba hapakuwa na sababu ya kufanya sabu ya Mudathir na goli lililofungwa Mudathir lawama nyingi kaweza kuzibeba pale alipomwacha mchezaji wa Zambia na kuweza kuruhusu goli hilo. Unalizungumziaje hilo?
Unajua, mimi nataka nikuambia kitu kimoja. Watanzania tunaweza sana kuweka lawama kwa kila sehemu, alafu tuna kitu ambacho tunashindwa kuangalia uhalisia ambao uliokuwepo. Kufanya hesabu, mimi naweza kasema kukosea, kwa sababu angalia timu yetu imeanza kudefend kipindi cha ngapi? Kipindi cha pili kilivyokuja tu timu yetu yote imekaa nyuma, wale Zambia wanatushambulia tu. Kwa maana ukiangalia Faisal Salum akabi sio mkabaji. Ukiangalia kiutamaduni kabisa Faisal Salum sio mkabaji, yani hawezi kukaba. Timu ikihitaji ikabe, yeye hawezi, Faisal Salum. Na alafu ukiangalia Kibu Denis kafanya kazi kubwa sana, ina maana kafika sehemu kafeni kafloat. Angalia Kibu Denis anapochoka, angalia lazima tu utamkuta uwanjani anadondoka dondoka, yani iko kitu kingusa ovyo tu lazima anadondoka. Kibu anapokuwa strong hajatoka, hata ukimgusa katika design gani umuone kudondoka. Kwa maana wale watu lifanyike hesabu nzuri tu. Yule Abrahamu alivyoingia halileta changamoto, unaona. Kwa maana hiyo hata ambao kumuingiza kwa Mudathir alienda kuongeza kitu ambacho kwenda katika kukaba, na goli ambalo tulilofungwa tumefungwa goli la kona. Goli la kona halina mtu mmoja kwa mashindano kama haya. Mashindano kama haya yanapofika mpira ambao wa faulo, mpira wa kona, huwezi ukakaa ukamtegemea mtu ambao mmoja kusema yeye atakaa na fulani. Unakuta yani watu wote muwe tayari na muwe jambo hili. Unakuta mtu mmoja lazima atakaba watu wawili. Yani utakuta mtu mmoja anakabwa na watu watatu, yani katika mashindano haya. Sasa lawama wanayepeleka katika sehemu kusema Mudathir wampelekea lawama zote. Unajua Taifa Stars kitu yani kinachokwenda inakuwa kama Yanga na Simba, yani jinsi ilivyo. Yani inafika sehemu Taifa Stars ikifungwa anatafutwa mtu aliyotoa boko, kama akiwa wa Simba basi anashambuliwa, ikiwa wa Yanga basi anashambuliwa, ila ikiwa mtu mchezaji aliyotoka nje ashambuliwi. Kwa maana hiyo watu wengi wanaelaumu Mudathir kwa sababu gani? Yani hakuweza kukaba vizuri kwa yule mtu aliyopiga kichwa. Sio kweli. Na mpie mtu mchezaji naye aliyopiga kichwa kaweza kumtoroka Mudathir mpaka kaufuata mpira mbele, yani kaweza kutoka kumtoroka yule beki, kaenda kafuata mpira ule mbele akapiga kichwa cha mpalazo. Kwa maana hiyo sasa, kabla hujamkosoa huyu defender, hebu msifie basi na yule aliyofunga goli.
Sasa ukienda katika hiyo kitu, na hata wao basi inabidi wamlaumu yule aliyochomesha vile vile, kwa sababu una maana mpira kuna yani one mistake one goal, one chance one goal. Kwa maana ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Sasa ukiniambia kusema kwamba wao wamecheza, yani Mudathir kafanya vitu vya ovyo au hesabu iliyoingia, mimi nimeiona hesabu nzuri tu ambayo iliyoingia, lakini ule ndio uwezo wetu uhalisia. Kwa ajili gani? Kwani sisi tunalazimisha makubwa, tutake kukubali? Unaona, ifike wakati tukubali kwamba sisi, hebu tuanze basi, tuanze kujitengeneza, tusilazimishe shortcut. Yale ndo matunda ambayo tuliovuna, yani yale ndo matunda tuliovuna, tusiyakwepe. Unajua, tusilaumu kulazimisha kwamba tuwe vipi. Na ukienda katika kaliba ya Zambia na sisi, Zambia wametuzidi, tusione kwa kuwa tumepakana nao tu mpakani. Unaona bwana, kwa maana tukichukulia kwamba Zambia hapo tu hapo tu, mpira una hapo tu hapo tu, umeelewa?
Ndio, ndio.
Yaani huko hapo. Leo hivi wachezaji wa Zambia sisi tunawapigania sawa, waje wa Tanzania, wachezaji wa kwetu sisi Zambia wapiganii. Kwa maana kwanza angalia hiyo tofauti, na angalia Zambia wachezaji wengi wametoka nje, na maana ukienda kuangalia kwenye makaratasi vile vile sawa, utapata hata Kongo na ni Kongo na Zambia kwa namba Zambia wako juu chini ya Kongo.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo iko kitu angalia. Kwa maana sasa tutaki kuwavunja heshima Zambia kwa ajili tumepakana nao, kwa ajili ya wachezaji wao wapo kwetu, tunajuana nao, hebu tuwape credit yao. Ile ni timu kubwa na timu bora, unaona bwana, na historia bora, na Zambia kuna vipaji na vipaji vyao wanaviandaa tofauti na sisi. Kwa maana hiyo hesabu mimi siwezi nikalaumu hesabu. Mimi lawama zangu nakopelekeaga ndugu yangu, ndugu mtangazaji, mimi lawama mashuti napeleka katika sehemu husika, serikali wakae chini watafakari.
Ndio.
Mpira hauna siasa. Mpira mambo ya siasa ya chama wasituletee kwenye mpira, mambo ya siasa wasituletee kwenye michezo. Watufanyie kweli, tujue kitu ambacho kitu gani cha kufanya. Leo timu ya taifa ukiona tu imepatikana labda amequalify sehemu, unakuta hamasa mbali, michango mbali ya timu ya taifa, pesa nini, michango, vurugu, yani vurugu tu mtindo nzima. Kweli timu ya serikali ianze kuweka bakuli? Timu ya serikali unaona hapa inaanza kuweka bakuli. Iandae timu, miandaa kwenda AFCON. Kwa maana unashindwa wenyewe kuandaa.
Ndio.
Kwa maana tuandae watoto, tuandae vipaji. Wenzetu, nchi za wenzetu wanachukua watoto katika academy, wanaenda Ulaya, watumbukiza katika academy kubwa kubwa zile. Sasa timu ya taifa Tanzania, waandishi wa habari na ndo wanaekosesha mpira Tanzania. Kuambia Yanga na Simba ndo waandae timu ya taifa, haiwezekani swala hilo, kwa sababu Yanga na Simba wapo kibiashara, wanaangalia taasisi yao. Wewe serikali ndo wakuwekea mkazo, tunaenda katika design gani, katika taratibu gani? Wenzetu wanachukua watoto wadogo wanaenda kuwatumbukiza watu katika academy zile Ulaya kubwa kubwa tu, unaona, alafu wanapohitaji wanakuja wanawachukua. Ndio kitu ambacho cha kufanya, lakini sisi hakuna. Tukirudi hapo, angalia ile tumeenda Misri kushiriki ile AFCON, mpaka leo wewe umeona tofauti gani? Yaani ulioona wewe mtangazaji, yani ile timu umeona tofauti gani? Sawa. Yaani bado iko vile vile tu. Ina maana kama iko vile vile, ina maana hakuna mipango.
Ndio.
Serikali wanahusika hawakwepi. Yaani mimi siwakopeshi. Unajua mimi mzee sipepesi pepesi macho. Hakuna kitu cha kusema kwamba kitu fulani.
Na
Ile ndio tumecheza, tumejitahidi wachezaji wetu.
Tarehe 24 tunacheza na Kongo. Quality ya Kongo unaifahamu, ubora wa Kongo unaufahamu, na kwa sasa tuko nafasi ya mwisho kabisa tukiwa tuna pointi moja tu, wengine wakiwa wamezidi pointi mbili mbili.
Ndio. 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 Ndio.
Unaiona Taifa Stars ikiwini?
Ndugu yangu waandishi habari, mimi niliwahi kukuambia kitu kimoja.
Ndio.
Yaani siwezi nikaukilisha moyo wangu na kuipa matumaini kabisa Taifa Stars kwamba wanaweza kuqualify. Niliwahi kusema hiyo itakuwa kama surprise fulani itakuwa wamenifanyia. Kama wataqualify itakuwa surprise fulani. Kama atapata pointi 3 katika mashindano haya, basi itakuwa mimi yani wamenipa yani bonge la mechi, yani bonge la mawazo la yani ya kufikirisha.
Ndio. Ndio.
Niliwahi kusema hilo neno. Kupata pointi 3 katika haya mashindano kwa Taifa Stars, tunaenda kucheza mechi na Kongo, ambao Kongo hiyo hiyo ndio walisuluhu na Zambia. Kongo hiyo hiyo wameenda kuchomoa goli mbele ya Morocco, ambao Morocco ni namba 1 barani Afrika, ni timu bora, ambao sisi huyo huyo Morocco katujabanga 3, ambao alafu ukiangalia kitu ambacho kilichokuwepo Morocco mpira aliocheza na Kongo kuchezea sisi, yaani na Kongo kacheza bonge la mechi.
Ndio.
Lakini na sisi angalia, alicheza kama anacheza na watu underdog. Lakini Kongo angalia mechi zake zote mingi. Kwa maana mtu wa kumzuia Kongo asipate pointi 3. Mimi nataka nikwambie ndugu mwandishi, kama Watanzania wana tamaa hiyo, Kongo anapata pointi 3 kwa Tanzania. Amini, tunza hii klipu. Watu wataongea mengi, watasema mimi si labda yani sina uzalendo. Yaani tusiweke neno uzalendo. Huwezi kulingana neno uzalendo ambayo unajua kabisa kitu unaumia. Mimi nasema hivi kwa kuumia. Mimi sio kwamba siipendi Tanzania, mimi nchi yangu.
Ndio.
Unaona, nchi yangu, timu yangu, raia Tanzania na wananchi wa Tanzania, naipenda mimi nchi yangu. Lakini sasa ninajua kwamba kinachokwenda kutokea ni kitu gani. Sasa hili ndio tatizo. Ukisema ukweli unaambiwa wewe una uzalendo. Jamani, nchi za wenzetu huo uzalendo, nchi yao, timu yao ni nzuri, na ndio maana unakuta wanaipenda, alafu wanapofanya vibaya wanashangaa kwa sababu gani tunafanya vibaya, kwa sababu wameandaa kila kitu, watoto wameandaa mpira, wanacheza mpira mzuri, watoto wanapambana, wanacheza. Sasa sisi tumejizuka katika hamasa, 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 hamasa. Mpira uendeshi na hamasa, mpira uendeshi na nani, mpira unaendeshwa na mipango. Kwa maana hiyo mimi nilikuiona profile hii Taifa Stars katika kundi letu mwiko, kuona ni surprise nzito.
Ni surprise. Bana, ndio.
Lakini kitu kingine kuona sisi tunamfunga Kongo tunapata pointi 3 itakuwa surprise kwangu kabisa. Yani hiyo siku mimi nilisema Tanzania ikiqualify, mimi najitwisha ndoo za mavi na koga, yani kwa furaha na koga ndoo za mavi 7. Niliwahi kusema iko kitu kwa sababu waongo sana viongozi wa Tanzania kwenye mpira wote wamekutana waongo, wanakula hela tu za bure, yani wanakula za hela za bure, yani hakuna wanachokifanya. Kutoka mwaka ambao tulio qualify kwenda Misri mpaka leo timu siandae. Lakini angalia timu ambazo zenda Misri miaka hiyo ambayo zijaenda, angalia sasa hivi, yani wenzetu wanaandaa timu kila baada ya mwaka, kila baada ya miaka. Sisi tunategemea vile vile tu, vile vile tunategemea mpira, mtu ajitume mwenyewe, anaibuka tu kipaji huko, labda kiburugu huko, mchezaji mzuri, unamkuta Yanga anacheza, Simba anacheza, ukiangalia na miaka 40, unakuja kusema na miaka 20 kashakomaa, unakutana mpira wa spidi unashindwa, umechoka. Timu ya taifa ilivyocheza kama inacheza, yani kama inacheza kibwa vile ilivyocheza leo, yani kitu cha ajabu sana. Kwa maana ndugu mtangazaji, aliyoko kuna tamaa kwamba tutaifunga Kongo.
Ndio.
Mimi mzee wa Kilinge nasema, nilisema mzee wa Kilinge, na mimi maneno yangu hakopeshi, nasema watu wa komenti matusi waongee, lakini kumfunga Kongo ni surprise, yani surprise kubwa.
Ndio.
Na nilisema kuifunga Zambia ni kitu cha ajabu kabisa kitatokea, na ndio yale yale, sababu ninaijua kwa ajili gani wakati tusikumpa wadau
Lakini kuingia kwa Musonda na Chama nako kumechangia timu ya Zambia kuchangamka kiasi.
kwa sababu kwanza Musonda unajua bonge la forward, umeelewa? Unajua sisi tunamchukulia poa hapa Tanzania, anacheza Yanga tunamuona, lakini ni bonge la moja mtu sana mhangaikaji. Lakini waandishi wa habari leo katika propaganda zao wanaweza akakwambia so striker, so striker, lakini ni mtu ambaye unajua kabisa huyu ni striker, ni msumbufu. Kuna striker, kuna wakati anapitia wakati mgumu, lakini anakosa neno kufunga. Lakini angalia mechi ambao jinsi anavyocheza mpira au anavyosaidia timu. Unajua uchezaji una aina nyingi, kuna kucheza mtu unamuona kabisa anasaidia timu ndio anakosa kufunga, lakini baada ya kuingia Chama, Chama ni mtulivu. Mimi kuna mtu niliwahi kumwambia akiingia Chama hapa ataleta utulivu, kwa sababu hao waliokuwepa tayari kisaikolojia kwenye mchezo tayari ubongo umefanya umestaki. Sasa hapa badilishwa, ingie Chama. Ni kweli kama kocha kanisikia, kaingia Chama, timu kaituliza, timu ina position mpira, hawanaenda bila tatizo, uwajui kwamba wamefungwa na uwajui kwamba wako pungufu. Kwa maana kwa sababu wale wanatujua na wanajua beki zetu, udhaifu wao na tatizo lao, kila mchezaji mmoja mmoja wanamjua. Kwa maana na yeye katumia hivyo na watu wanamjua Chama. Ina maana watu yani ina maana kocha katumia hiyo kitu advantage kwamba hao wanajuana. Na kweli Musonda kaleta mabadiliko, mpira spidi, Chama kaleta mabadiliko, mpira spidi. Hata kama Chama yule sasa Magasisi hana spidi, lakini aliweka spidi. Kwa maana bwana, mimi yangu ambao ninasema siku zote tuandae timu. Serikali inatuangusha, serikali inatuangusha, TFF inatuangusha, yani chama cha soka.
Tuandae timu.
Tuiandae timu. Tuiandae timu kama itawezekana, kama wataki kuandaa timu hivi kwa mtindo huo, tujitoe kwenye mashindano ambayo timu ya taifa isishiriki. Tuandae timu, tuandae vijana. Kama tunashindwa Tuchukue basi tujue, na kama umewapanga kusema kwamba vijana timu ya taifa inaandaliwa na vilabu, basi msimamie kila timu iwe na academy, kila timu yani ya Tanzania inayoshiriki ligi kuu, yani uweke sheria na kanuni na taratibu. Huwezi kushiriki ligi kuu kama una academy, na academy hiyo sio academy tu kwa kuokota okota, uwe na nani under 17, under 19, under 20, yani uwe nao na ujue pa kuwahudumia na pa kuwalaza. Uweke sheria hiyo, usimamie vilabu vyako vyote, utembeze sera hiyo. Asiyokuwa nacho, asiyokuwa nao, basi hakuna kupata, yani hakuna kushiriki ligi kuu. Uweke hiyo sheria hiyo na usimamizi uwepo, lakini hakuna. Ukiangalia leo hata klabu Rangers, angalia wanaongelea tu, lakini hawasimamii kwa sababu propaganda nyingi. TFF wana propaganda, yani wamechanganyika. Kwa maana mambo ya chama CUF na CCM na TLP na Chadema, siasa zao wanatuletea kwenye mpira, sisi tunakelekwa. Leo inatuuma mambo ya siasa zao tuletee kwenye mpira. Sisi tunataka mpira kweli uchezeke, timu ya taifa. Na sisi hivi bwana tuna yani tuko wapi sijui bilioni ngapi sijui wanatushinda mataifa madogo madogo. Yaani hata ukisema leo unatafuta mchezaji Tanzania mmoja mmoja tu, bara lake kubwa. Ni nchi ambayo inaongoza kwa wachezaji vipaji duniani. Sisi tuna vipaji barani Afrika, tuna vipaji lakini wanashindwa kuvitumia, wanashindwa kuvisimamia. Chukueni wachezaji, pelekeni Ulaya katika academy ndogo ndogo, na kila klabu iwe na academy vile
Bwana, mimi nikushukuru. Ndio.
na kila klabu iwe na academy, mweke sheria hizo, msimamie. Yaani watu wasimamie, na TFF isimamie na serikali isimamie. Yaani mtu aweke kabisa, hakuna kuionea aibu Yanga na Simba. Yaani wawe na academy zote, under 20, under 17, under 19, watoto wadogo wote. Leo hata Azam wana academy ya ujanja ujanja tu. Wewe Azam umesikia wapi na wao wana mchezaji walionitoa kwenda kumuuza kokote? Umewahi kusikia? Utasikia majaribio tu toka ilivyoanza ile. Ndio ujanja ujanja ule. Unaona bana? Hapo waandishi wa habari unakuta nao wanapandisha vichwa, wanasema Azam wana academy, sio wana watoto wadogo, hawana. Afu waache mtoto wa mjomba. Utakuta mtu wa mchezaji aliyokuja, mchezaji mzuri, lakini hawana nini? Hawezi kumchukua kwa sababu hajatoa pesa. Yaani hiyo hata Azam pale wafanye upelelezi tuangalie. Kuna wachezaji pale wanapelekwa, anakwambia mtu anayesimamia pale mpaka umpe chochote kitu. Kwa maana hiyo siri mimi ninakupeni hiyo. Kwa maana hiyo waache hivi vitu. Unaona bwana, kumwacha mchezaji mzuri, kumchukua mtoto mjomba, mradi acheze timu ya taifa, hiyo waache propaganda.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao wa vijana, kuna wachezaji wazuri, kuna wachezaji.